Natumaini ni mzima wa afya. Nikukaribishe kuendelea kusikiliza mwendelezo wa sehemu ya 4 ya chombezo nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Chumba cha Jirani. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0755090082 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622158462. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Juma akipanga msuko wa kuweza kurudi kule alipotoka. Alikuwa anataka kurudi tena kule kwenye chumba cha Aisha, kwani pale alishaanza kuona hali si shwari. Tuendelee. Ila pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Chumba cha Jirani sehemu ya 4. Hapa itabidi niruke mpaka chumbani kwa Aisha. Ngoja nihesabu vyumba vya hapa dirishani kisha niende, alijisemea Juma, huku akifunua pazia tena na kuchungulia mlangoni kwa umakini sana asionekane. Akafanikiwa na kuhesabu vyumba mpaka kwa Aisha. Akagundua ilikuwa vyumba kadhaa mpaka kufika pale. Alipopata jibu akarudi na kuanza kupanda kuelekea dalini. Upande wa Aisha alikuwa akiendelea kufanya mapenzi na mwenyekiti na mambo yalikuwa yamepamba moto sana. Mwenyekiti alikuwa akionyesha utundu wake wa kutumbukiza mpira golini kwa kasi ya ajabu. Kelele za mahaba za Aisha hazikuishia tu chumbani mule, zikapenya moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha jirani kwa mama Shabani, kwani kwa muda huo alikuwa akikunja kunja nguo za mumewe na kumwekea kwenye begi, kwani mumewe alikuwa akisafiri jioni, hivyo safari ya kikazi. Kumekucha tena jamani, huyu mdada ni malaya da, aliongea kwa sauti mama Shabani akiwa na mume wake. Yupi huyo? Aliuliza baba Shabani. Si huyu jirani yetu, wewe usikii hivyo vilio huko? Alizungumza mama Shabani. Nasikia lakini si wangewasha hata redio, aliongea baba Shabani huku akiwa bize na simu yake. Tena alikuwa akitazama picha za Aisha mtandaoni huku akiwaza sauti zile za mahaba na vile Aisha alivyofungasha huo mzigo. Da, huyu mdada atakuwa mtamu kama keki, alijisemea kimoyomoyo mume wa mama Shabani, huku akizizoom vizuri picha za Aisha na kuikagua kwa uzuri wake. Mama Shabani, mi nataka nitoke kidogo, naenda kuripoti kazini, alafu nitarudi kujiandaa na safari, alizungumza baba Shabani akimwaga mke wake. Baba we, kazini huko si ulisema ulienda kuripoti jana na leo tena? Aliongea mama Shabani akiwa ameshika kiuno akimtazama mumewe kwa jicho la kumdadisi. Amna, niliambiwa na leo niende pia, alijitetea baba Shabani. We nenda bwana, kawaage mawala zako, alizungumza mama Shabani. Mke wangu, mbona hivyo uniamini? Alizungumza mume wa mama Shabani. Bwana wewe nenda, nimesema, aliongea mama Shabani na kutoka nje. Kweli haikuchukua hata dakika 3, akafuata baba Shabani akitoka na kuondoka zake. Ndipo mama Shabani alivyorudi ndani huku akisonya. Wanaume wengine bwana, ndio maana mtu ukipata nafasi ya kudanga, we danga tu, maana wanaume wenyewe hawa hata hawaeleweki, aliendelea kulalamika mama Shabani. Alafu huyu mwanamke si alikuwa na mwenyekiti ndani? Au ndo mwenyekiti anamshughulikia nini? Au mwenyekiti aliondoka? Mbona mimi sikumuona? Na sikumuona kabisa akiwa anatoka ndani. Na alimficha wapi huyo Juma? Aliendelea kujiuliza maswali yaliyokosa majibu mama Shabani. Alitamani kujua show ile ilikuwa ikichezwa na nani. Kwa upande wa Juma huko juu ya dari, alitembea sana akiwa amesahau chumba ni kipi, maana kila alipojaribu kurudisha kumbukumbu zake zilikuwa ni chumba namba 6 ambacho ndo hichi, ila mbona kama hakuna dalili za kama kufunuliwa hapa.
Alijisemea Juma akiwa juu ya moja ya dari pale juu aliposimama. Potelea mbali. Akaamua kufunua pale juu na kuchungulia ndani. La haula, akakutanisha macho kwa macho na Mama Shabani. We Juma wewe, we Juma wewe, ngoja ngoja, unataka kurudi wapi? Leo za mwezi 40, shuka taratibu, la sivyo nipige kelele majirani wajue, tumuite na mke wako. Alizungumza Mama Shabani. Ah, acha basi hivyo Mama Shabani, aliongea Juma kwa sauti ya taratibu, huku akiwa amenyong'onyea na asijue nini cha kufanya muda ule. Unajishauri nini? Shuka hapa, nataka na mimi unipe ulichokuwa unampa Aisha. Kama unataka pona yako, au la sivyo niite watu. Aliongea Mama Shabani kwa kujiamini huku akielekea mlangoni. Juma hakuwa na ujanja, akateremkia chumbani kwa Mama Shabani huku akiwa na mawazo tele kuhusu taarifa za mke wake kuumwa ghafla. Mama Shabani hakuwa na maelezo, alienda mlangoni na kuufunga mlango wake vizuri kwa ufunguo na kitasa na kumrejea Juma ambaye alikuwa amesimama kama sanamu. Mama Shabani, tafadhali naomba unisikilize, mke wangu ana... Kabla hajamaliza alipokelewa na denda zito kutoka kwa Mama Shabani aliyekuwa amepandwa na wazimu wa ngono. Subiri, subiria nikwambie kitu, alijitetea Juma. Lakini kama Mama Shabani hakutaka kumsikiliza. Mama Shabani akamsukuma Juma kitandani na kumfuata mzima mzima na kutua juu ya kifua kipana cha mazoezi. Juma, nipe basi utamu, mbona hivyo? Aliongea Mama Shabani akiwa amelegea tepe tepe. Juma hakuwa na mudi hata kidogo, lakini alipokumbuka kuwa kabla ya kula utamu wa Aisha mke wake, Hajla akafumaniwa, akaona sasa ni fursa ya kumaliza hasira zake. Akamdaka mzima mzima Mama Shabani na kumlaza chini, maana alikuwa amemkalia juu juu tu. Bila kuchelewa kama jeshini, mwanaume akaanza vionjo vyake vya haraka haraka kwa kuanza kumtomasa tomasa Mama Shabani kiufundi, huku akimnenea nenea maneno matamu kwa sauti nzito na taratibu sana masikioni kwake. Mama Shabani alikuwa akiugulia kwa raha, akitoa sauti tamu za mahaba. Ah, nipe, nipe. Zilikuwa kelele za Mama Shabani akiugulia maandalizi ya Juma. Juma alipohakikisha Mama Shabani amelegea vyema, akaanza kumkuna taratibu, akaanza kuvua yale magonda yake akiyatupia upande wa nyuma bila kuangalia yanaangukia sehemu gani. Zoezi la kumnyonyoa manyoya Mama Shabani lilikamilika na zamu ya Juma ikafuatia. Sekunde 60 mbele walikuwa wote uchi wa mnyama kama walivyozaliwa. Juma alikuwa bize kuzungusha ulimi wake akipiga deki nyumba nzuri iliyojengwa ikajengeka. Juma alizungusha ulimi pande zote za mwili wa Mama Shabani huku akiwa anaburuzisha mashine yake juu ya edeni safi ya Mama Shabani. Oh, unaniua please. Zilikuwa ni sauti za Mama Shabani akilalamika, akimtaka Juma kuingia mzigoni. Juma hakuwa na haraka ya kuanzisha mechi. Alikuwa mwandaji mzuri sana wa chakula cha usiku na alihakikisha akipika chakula safi kabisa. Juma hakutaka kumsikiliza Mama Shabani. Alishika mashine yake kwa mkono mmoja huku mwingine akiukandamizia kifuani na kuliminyaminya vyema ziwa la upande wa kushoto. Mkono ulioshika uume ulipelekwa vyema mpaka sehemu ya Mama Shabani. Mama Shabani akaanza kuzungusha kiuno huku akifurahia vyema ule msuguano uliokuwa unasuguliwa na Juma. Ni sauti za maba pekee ndio zilikuwa zikisikika eneo lile. Mama Shabani alikuwa akitoa milio tofauti tofauti huku akilitaja jina la Juma, huku akimsihi aingize. Juma hakuwa akimsikiliza kabisa Mama Shabani. Aliendelea na shughuli yake ya kukisugua kinembe mpaka alipohakikisha kikianza kumwaga maji maji. Mama Shebe aliangusha bao moja la haraka sana akiwa bado hata hajatumbukiziwa mpira golini.
Alicheka Mama Shabani na kumvuta Juma kwa nguvu, hali iliyofanya Juma ateleze mwilini na kuachia uume wake uliolegea moja kwa moja mpaka kunako. Ops. Mahaba yalizidi kukolea tu, huku Mama Shabani akiusifia uume mnene wa Juma ulikuwa umemwingiza vizuri. Juma hakutaka kupoteza muda, alianza kupeleka moto kwa spidi sana, akichomoa yote na kuingiza, kisha kukitwanga kinu kwa fujo. Hali hiyo ilipelekea Mama Shabani ashindwe kujizuia na kuanza kupiga mayowe, akisifia msuguano mkali uliokuwa ukiendelea. Oh, baby. Juma hakujali kelele hizo, aliendelea kukitwanga kinu cha Mama Shabani mpaka pale alipoona kilikauka kabisa na hakikuwa kikitwangika tena. Juma akainuka na kuelekea meza ya kujipodolea Mama Shabani na kuchukua moja ya kichupa kidogo chenye mafuta laini ya mzaituni. Akarejea nayo tena pale kitandani huku akimwangalia Mama Shabani ambaye alikuwa amejitanua vile vile alivyoachwa akihema juu juu kama anakata roho. Juma, we kiboko, unataka uniue? Unajua nimepiga bao mfululizo, uniache hata pumzi wa mwanaume? Aliongea Mama Shabani akiwa amelembua lembua macho. Juma hakujibu kitu, akajiweka sawa kwa kupiga magoti kitandani, kisha akakifungua kile kichupa cha mafuta na kuanza kumchuruzishia taratibu Mama Shabani kwenye uke wake. Akaingiza kidole ndani ya kitumbua cha Mama Shabani na kuhakikisha kikikolea mafuta vyema. Mama Shabani kila kitu alichokiona kwake kilikuwa ni kigeni. Alikuwa akiugulia utamu tu huku amefumba macho. Juma alipohakikisha amekipaka kitumbua cha Mama Shabani vizuri, akaweka kichupa cha mafuta pembeni na kumgeuza Mama Shabani na kumweka staili ya doggy style au mbuzi kagoma kwenda. Makalio laini ya Mama Shabani yalikuwa yakitikisika tikisika na kumfanya Juma kusisimka zaidi. Juma akakishika kiuno cha Mama Shabani na kukikandamiza kwa chini, huku akiacha makalio yakibinuka vizuri juu, huku akiona vizuri kitumbua laini kikiwa kimekaa wazi vyema, tayari kwa kazi. Juma akachukua tena kile kichupa cha mafuta na kuanza kwa kupakaza mafuta vizuri makalio laini na meupe ya Mama Shabani. Mama Shabani alikuwa akigumia kwa utamu, hasa pale Juma alipopeleka mkono kwenye kitumbua chake. Ah, alilalamika Mama Shabani huku akiatikisa makalio yake. Baby, aliita Mama Shabani. Naam, Juma akaitika kwa akiwa bize kuyashughulikia makalio yake. Baby, ushawahi? Nishawahi nini? Aliuliza Juma akiwa haelewi swali la Mama Shabani. Baby, nikupe? Aliuliza Mama Shabani. Unipe nini? Juma aliuliza akiwa bado ameachwa nje ya panda na Mama Shabani. Nikupe utamu, aliongea Mama Shabani huku akimgeukia Juma na kumkonyeza. Juma kuelewa akatabasamu na kuushika uume wake vizuri, kisha kuanza kuipitisha juu ya makalio ya Mama Shabani. Mama Shabani aliendelea kuitikisa makalio yake na kurudisha mkono wake nyuma na kuishika mashine ya Juma iliyokuwa imesimama barabara kama msumali. Akaipitisha juu ya mstari wa makalio taratibu kabisa, huku akikizungusha kichwa cha uume wa Juma kwenye tundu lake la nyuma. Juma alihisi hali ya kipekee sana iliyomfanya asikie raha ya ajabu na kufumba macho yake. Alihisi joto la ajabu sana ambalo hakuwahi kulipata hapo kabla. Mama Shabani aliendelea kuiburuzisha mashine ya Juma kwenye tundu lake la nyuma, akizidi kuisifia mashine nene ya Juma na akizidi kutoa milio mizuri na mitamu. Mama Shabani aliendelea kumsifia Juma jinsi ya uwezo wake wa kuitendea kazi mashine. Ni kelele za raha tu ndo zilikuwa zikiendelea kusikika mahala pale. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya 4 ya chombezo hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Chumba cha Jirani.
Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania, na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Je, nini kitaendelea? Juma yupo kwa Mama Shabani. Je, atafanikiwa kujinasua pale ambapo alipo? Usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya simulizi hii hapa hapa Simulizi Arena. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.